Nishazala niko watoto 7.
Uko na bwana?
Hata sina bwana, bwanangu ashakufa.
Bwana ana muda siku ngapi amefariki?
Hivi anaeneza miaka 8 anakufa.
Na wale watoto na balea?
Na balea tu kushida, kukula hapo ni shida. Kabla siyakuya hapa kuomba msaada, watoto wangu hawatakula hata.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Habari za saizi wapenzi watazamaji wa KTV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo Kivu la Kusini, jijini Uvira. Mtangazaji wako ni Te Amida Kabange, ambaye siku ya leo nakujia na kile kipindi kipendacho, kipindi kitao Sauti ya Wanyonge. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa mpenzi mtazamaji ya kujua ni wangapi ambao wako nyuma yetu, matatizo mangapi ambao wanayapitia. Nikwambie mpenzi mtazamaji, kipindi cha leo niko maeneo ya Mlongwe ambapo nakuja kukutanana na mama humoja. Najua utakwenda kumuona kama unavyotazama katika kibanda chake hiki hapa ambacho anashinda kuanzia asubuhi hadi jioni itakapofika. Kitu ambacho kimenifanya kuja hapa mpenzi mtazamaji, uende na mimi moja kwa moja utajua ni kipi ambacho kimetufanya tuko hapa. Kumbuka hii ni Sauti ya Wanyonge. Asante, twende pamoja.
Oh, yeah. Oh. Mnyonge mnyonge ni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini, kulala kuamka fadhali, ya Rabbi chungu langu lini? Mnyonge mnyonge ni mimi, nguvu zangu ndo mtaji maskini.
Hujambo,
Jambo,
tuambie unaitwa nani?
mie naitwa jina Aline.
Sawa, tumekuja hapa kwa sababu tumeona hali yako jinsi ulivyo, ndo tukaamua tuje tuzungumze na wewe mawili matatu kuhusiana na hali yako. Utuambie kwanza, je, umeshazaa?
Ndiyo, nishazala niko watoto 7.
Uko na bwana?
Hata sina bwana, bwanangu ashakufa.
Bwana ana muda siku ngapi amefariki?
Hivi anaeneza miaka 8 anakufa.
Na wale watoto na balea?
Na balea tu kushida, kukula hapo ni shida. Kabla siyakuya hapa kuomba msaada, watoto wangu hawatakula hata.
Na kunyumba kwenye wanaishi ni wapi?
Mie naishi kule yulu wanaita Rugenge, yulu ya Katolika.
Tukiangalia kutokea Rugenge mpaka hapa ambapo kwenye huko ni mbali sana. Utuambie unawezaje kutoka kule kote mpaka unakuja kufika hapa, unakaa hapa, unaanza kuomba na unatoka hapa muda gani hasa?
Mie natoka hapa magharibi masaa 10 ile wakati jua ishadumbukia ndio najua toka hapa.
Na una muda siku ngapi unakuwa unakaa hapa?
Kila siku siku tu mie siku yake hapa ni siku ya dimanche tu, ndio siku yake hapa. Dimanche nakuwa naenda kanisa, lakini siku yoyote tu nakuwa niko tu hapa tu.
Na kwenye matatizo ambayo uko nayo, kwanza unataka kuniambia yani hapa hapa ndo unatoa pesa za kufanya mahitaji ya watoto nyumbani, kukula, kuvaa, au kuna nyingine kazi ambayo unafanya zaidi ya hii?
Hapana, ni tu ya kuomba tu msaada tu. Kabla siyakuya hapa manake watoto hawatakula. Nikuya hapa ndo watoto wangu wajue kula. Kama sikuya hapa manake hapo watoto ni kulala njala tu.
Wanatuambia siku zote haziwagi sawa. Kuna siku ambao unaweza ukafika hapa pia ukakosa hiyo riski ya kusema unaweza pelekea watoto nyumbani. Unakuwa unafanya aje kuhusiana na hiyo?
Batalala tu vile. Hakuna kenye sioni kwenda nzaenda se nipate ule mwana nipatie se bakule. Batalala hivi. Na bunakucha alafu mie nakuya hapa.
Bado unasoma?
Hapana, sina hata uwezo wa kupatia kwa masomo.
Na mtoto wako wa kwanza na miaka mingapi?
Mtoto wangu wa kwanza kwa miaka 13.
Wa mwisho?
Wa mwisho kwa miaka 5.
Wote babao ni umoja?
Ndiyo, hapana. Baba wanakuwa bawili.
Na mpaka sasa hivi hakuna mwanaume yoyote ambaye unaishi naye?
Hapana, niko tu mie peke tu.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, nadhani umesikia jinsi anavyozungumza dada yetu ambaye anaitwa Aline. Anasema kuwa ni mama wa watoto wa 7 na anaishi nyumbani kwao. Pia kazi ambazo anazozifanya ni hizi ni hii ambayo unaona iko hapa. Anatoka nyumbani asubuhi, anakuja hapa kwa sababu ya kuomba msaada kwa wapita njia ambao wanapita, ili mradi siku ziende mbele na aendelee kulea watoto nyumbani. Na tujiulize mimi na wewe mpenzi wangu mtazamaji ambao unakuwa unanitazama kila siku katika hivi vipindi, je, hii hali inaruhusiwa? Aidha ni hali nzuri sana kwa mtu, kwa binadamu kama huyu? Ana watoto ambaye amewazaa, pia kazi yake ni kuja kuomba barabarani ili watoto waendelee kukula.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, nadhani umesikia gisi dada yetu Aline anavyozungumza kuwa ni mama wa familia watoto 7 ambaye ameachiwa na mume wake akiwa na wanaume wawili. Lakini katika wale wanaume wote wawili hakuna yeyote ambaye yuko naye sasa hivi nyumbani, anaishi nyumbani kwao. Na kama unavyosikia kile ambacho anakwambia kuwa makazi yake ndo hii ambayo anaifanya hapa. Anakuja kuanzia asubuhi saa 11, anatoka saa 10 za jioni kwa sababu ya kuja kutafuta riski ya kupatia watoto hapa ambapo tunamkuta anaikaa. Mpenzi mtazamaji, acha tuendelee kumuuliza swali mbili tatu, alafu hapo baadaye nitazungumza. Dali, tuambie kwanza, watoto nyumbani wanabaki na nani hivi sasa hivi uko hapo?
Kwa hivyo wanabakia bo peke tu juu hakuna mwenye kubachunga. Bako tu bo peke tu kulupango tu, nilibambia basitoke pale kulupango, gisi ndatoka huku nende nibatengenezee chakula nikishapata. Na ndo hivi.
Labda ndakuwa nilikusikia vibaya, uko na mama yako?
Hapana, mamangu ashakufa na babangu.
Maanake hata we ni yatima pia na watoto wako ni mayatima.
Ndiyo. Yo nasemesha ni ukweli kabisa.
Na unategemea miaka mingapi? Umeshafanya hapa kazi miaka mingapi?
Ngali tu miaka 2 tu.
Ndio kuja kukaa hapa.
Ndiyo.
Na hizo siku zingine zote, miaka ingine yote ambayo mume wako alikuacha, ulikuwa unafanya kazi zingine gani?
Hakuna. Na hivi ya kuomba msaada sikuwa hata navijua. Wenzetu ndo akanambia nilikuwa nakuya hapa kulomba msaada. Juu nipate tu ile kidogo tu watoto wakwe nakula tu.
Aline, tuambie, kunaweza kawa mwanadamu yoyote anaweza kuona na akasema anajitolea kukusaidia. Ni nini hasa ambayo unaweza ukaomba kama msaada kwa watu ambao wanakuwa wanakutazama?
Na mie nasema bwana ule yote tu anisikie tu kwanza hii sauti yangu, anitumie hata kidogo tu. Hata ile ngapi tu na mie nipate tu ya kulisha ile watoto. Gisi na mie ndakuwa tu naikala tu kunyumba. Banipatie tu ule kani babangu, kani mkubwa wangu, kani mamangu, ani babangu. Anisaidie tu ile kidogo tu nenye na mie tu naomba. Nisikuwe tu nakuya tena hapa kubarabara, juu watandandakia gongewa tu. Kufuatana tu nikiwa kia tafutia tu watoto tu bakule tu.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa KTV, kama unavyoona hali ambayo iko nayo ni hali ambayo haipendezi, pia inahuzunisha sana, hata kwa wewe ukitazama. Kama wewe ni binadamu kabisa na una moyo wa ubinadamu, najua kitakuumiza na kitakuuma, na utakuwa na kile ambacho unaweza ukasema kwa ajili ya dada yetu huyo ambaye anaishi hapa, anaitwa Aline. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, tunasaidia watu wengi sana, watu tofauti katika mafamilia zetu, pia na wengine ambao wasiokuwa katika familia zetu. Basi kama kuna chochote ambacho unaweza kaa uko nacho, jamani, chochote chochote kile ambacho unajua naweza nikampatia huyu mwanadada na akaendeleza siku mbili tatu na ikawa inamsaidia kwa sababu ya kugive mahitaji nyumbani na watoto. Jamani, mpenzi wangu mtazamaji ambao unanitazama sasa hivi, unaweza ukachangia chochote kuhusiana na huyu dada ambaye iko hapa. Anaweza kawa ni dada yako, za mama yako, watoto ambao uko nao wanaweza kawa hata yani, walinganishe kama na watoto wako, umlinganishe kama anaweza kawa ni dada yako.
Na ikiwa ni dada yako ndo ambaye hii imemfikia hivi, ambapo dada iko itakuwaje? Laiti angelikuwa ni katika familia yako inaweza ikawaje? Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, kile ambacho kunacho kwa sababu ya kusema unaweza kumsaidia huyu dada, basi nakuomba, jamani, naomba mimi kama mwanamke mwenzake, mimi kama binti ambaye nina huyo moyo wa kusema naweza nikamsaidia, ila sina cha kumsaidia zaidi ya hiki ambacho nachokifanya hapa kwake. Jamani, nikuombe kama una chochote ambacho unaweza ukachangia kama msaada hapa, basi unaweza ukamsaidia. Upiga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako ili msaada wa udada umfikie hapa ambapo tumemkuta. Na kidogo kama unaweza kuwa na kia kuchangia kwa sababu ya kusomesha ada umoja katika familia yake. Ana mtoto wa miaka 13 sasa hivi, anakwambia hajawahi kwenda shule kwa sababu hana uwezo wa kumpeleka shule. Kama una chochote ambazo unaweza ukachangia kumsomeshia hata mtoto umoja, jamani, kukamata hiyo, yani hiyo kusema namchukua mtoto wake mmoja awe kwenye kichwa changu, unaweza kuwa namlipia ada ya shule, mpeleke shule namlipia. Jamani mpenzi mtazamaji, nawapenda sana na naamini kwa hiki ambacho nachokifanya kuwa mtamsaidia huyo dada. Asante sana kwenu, asante sana kwenu nyinyi watazamaji ambao mnatutazama kila panapokucha, na niwashukuru pia kwa kile ambacho mnakuwa mnafanya kwetu. Asante pia na kwa heri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.